Katika karne ya 19 mpaka karne ya 20, takriban mwaka 1870 mpaka 1930, maonyesho ya kibinadamu yani Human Zoo yalikuwa maarufu na kawaida sana. Ifahamu historia ya Ota Benga, kijana mwenye asili ya Kongo aliyezaliwa takriban mwaka 1883 katika msitu wa Ituri kutoka kabila ya Wambuti ambao kwa sababu ya kimo chao waliitwa Pygmies na watu wa nje. Maisha ya Ota yalibadilika pale ambapo majeshi ya kikoloni ya Wabelgiji yalishambulia kijiji chake, familia yake, mke, watoto wakauawa na baadaye akakamatwa na kuuzwa kwa wafanyabiashara wa watumwa. Mwaka 1904, mfanyabiashara na mchunguzi Samuel Phillips Verner alisafiri Kongo kwa dhamira ya kutafuta watu wenye asili ya Kiafrika wa kuonyeshwa kwenye maonyesho ya dunia ya St. Louis kama sehemu ya maonyesho ya binadamu ambayo yalieneza ubaguzi wa rangi. Samuel alinunua na kuwachukua watu kutoka Kongo akiwemo Ota Benga aliyenunuliwa kwa thamani ya pauni 1 ya chumvi na kipande cha kitambaa. Baada ya kufika kwenye maonyesho ya dunia ya St. Louis yaliyofanyika katika jimbo la Missouri nchini Marekani, Ota Benga aliwekwa kwenye kijiji cha anthropolojia, eneo lililoonyesha watu wa makabila mbalimbali ili kuonyesha walichokiita utamaduni wa kiasili. Wageni wa maonyesho walimzunguka Ota Benga wakimnyooshea vidole, wakicheka na kutoa maoni kuhusu kimo chake, maana alitoka kwenye jamii ya Wambuti waliokuwa wafupi. Walishangaa na kuyasema meno yake makali, jambo ambalo lilikuwa ngeni kwao. Ota aliwekwa kwenye kibanda kidogo kilichofungwa na chuma alipokaa na nyani, na walimpa Ota jina la African Pygmy au Missing Link, kumaanisha kiungo kilichokosekana kati ya binadamu na nyani. Maonyesho hayo yalileta hasira kubwa kwa umma, hasa viongozi weusi wa makanisa walioandamana na kusema, "Tusimwonyeshe mmoja wetu na nyani." Baadaye Ota aliachiwa na kuhamia Lynchburg, Virginia kwa mchungaji James Gordon, ambapo Ota aliwafunza watoto wa eneo hilo namna ya kuwinda, kuvua na kuwasimulia hadithi za maisha yake. Licha ya hayo, alitamani sana kurudi nyumbani, jambo ambalo lilishindikana kwa sababu ya vita vya kwanza vya dunia. Mnamo mwaka 1916 inasemekana kuwa Ota Benga alijitoa uhai kwa kujipiga risasi kama namna ya kutafuta uhuru.